Wameweka kwa mambo yasiyo muhimu, mazungumzo yasiyo na malengo kamili yamewatawala. Walala muda mrefu, kutembea, kusimama njiani. Ungejua muda ni wa thamani na jinsi Yesu anavyokujali, ungempenda kwa moyo wote, nguvu na kazi zako zote. Ungetubu makosa na maovu kwa kutetemeka na machozi, ungekimbia mbio kuwaokoa watu wa Mungu kwa wakati. Wafanya kazi kwa uvivu, unyonge, wala hawajitolei. Wamekosa uangalifu na kuharibu vyombo vya kazi. Walalamika lalamika, hawana mioyo ya kushukuru. Wamewapuuza waelekezi wakidhani watafaulu. Ungejua muda ni wa thamani na jinsi Yesu anavyokujali, ungempenda kwa moyo wote, nguvu na kazi zako zote. Ungetubu makosa na maovu kwa kutetemeka na machozi, ungekimbia mbio kuwaokoa watu wa Mungu kwa wakati. Hawatoki mitandaoni asubuhi, mchana na usiku. Hapo wamejipokeza mafundisho ya kumuasi Mungu. Hawana shughuli na neno la Mungu, wanaona ni upuzi. Hawasikilizi wazazi, hivyo wamepoteza baraka. Ungejua muda ni wa thamani na jinsi Yesu anavyokujali, ungempenda kwa moyo wote, nguvu na kazi zako zote. Ungetubu makosa na maovu kwa kutetemeka na machozi, ungekimbia mbio kuwaokoa watu wa Mungu kwa wakati. Muda unaoharibu hautapatikana tena, kijana. Uokoe kwa shamba la Mungu, wavunaji wanatafutwa. Soma na kuimba, ufunze mambo ya Mungu ungali kijana. Kamwe huna muda wa kutenda dhambi, siku hizi ni mbaya. Ungejua muda ni wa thamani na jinsi Yesu anavyokujali, ungempenda kwa moyo wote, nguvu na kazi zako zote. Ungetubu makosa na maovu kwa kutetemeka na machozi, ungekimbia mbio kuwaokoa watu wa Mungu kwa wakati. Furahia ujana wako, maana wakati ni sasa. Moyo wako ukuchangamsheni siku za ujana, lakini ujue ya kwamba kwa ajili ya hayo yote yule Mungu